Asante sana kwa ajili ya swali hili. Ni kwamba AGM ni kikao cha juu kabisa ambacho kinahusisha wenye mali, kwa maana wale ambao ni wanaoimiliki benki ya TADB. Na hawa wamiliki wameiweka benki ili waone benki inafanya vizuri na katika utendaji wake kunakuwa na tija. Na katika tija hiyo ni kwamba huyu mmiliki au mwenye mali ambaye ndio msajili wa hazina kwa maana hii anategemea, kwa sababu amewekeza kwenye benki, anategemea apate faida ya benki hiyo. Ingawa lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba benki inafanya kazi zake vizuri na pia inasaidia maendeleo ya kilimo katika nchi, kwa maana ya kuwaendeleza wananchi. Kwa hiyo msajili wa hazina ambaye ndio mwenye mali anategemea hivyo vitu aone vinafanyika kwenye benki na wananchi wanafaidika na benki yao. Na eneo tu ambalo atapata taarifa ya utendaji wa benki inafanya nini ni kwenye kikao hiki cha AGM. Na anapata taarifa hizo hasa kwa kupitia hesabu ambazo zimeandaliwa na benki na zimekaguliwa na wakaguzi na zimeidhinishwa. Kwenye hesabu hizo kunakuwa na niseme ratios ambazo zinaonyesha utendaji wa benki. Kwa hiyo kwa kupitia hesabu hizo mwenye mali anaona mali yake imesimamiwa vizuri au haijasimamiwa vizuri au kuna udhaifu. Lakini kwa mkutano huu wa leo tunashukuru kwamba, na ninaamini kabisa kwamba mwenye mali ameona kwamba benki imefanya vizuri kwa sababu imepata faida, na hata taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amethibitisha kwamba hesabu za benki hazina dosari, kwa maana ya kwamba benki imepata unqualified report. Unqualified report ina maana kwamba ni hesabu, yani mkaguzi ameona kwamba hesabu ziko safi na benki imeendelea kufanya vizuri. Na pia huyu mmiliki ambaye ndio msajili wa hazina, kutokana na faida ya benki ambayo imepatikana katika mwaka ambao tulikuwa tunaujadili leo, serikali itapata mapato kwa maana ya gawio au dividend. Na kutokana na utendaji mzuri wa benki ambao umeonekana kupitia hesabu, msajili wa hazina ameridhia, ameridhika na ameomba tu kwamba tuendelee na juhudi ya kuisimamia hii benki. Kwa hiyo utaona kwamba mkutano mkuu au kwa maana ya annual general meeting ni mkutano wa juu ambao unaonyesha utendaji wa benki. Na benki inapoonekana imefanya vizuri, ina maana ya kwamba bodi ambayo ndio msimamizi hasa wa karibu wa benki pia na yeye amefanya vizuri, kwamba bodi wamesimamia vizuri shughuli na utendaji wa benki, na ndio maana benki imepata faida. Na kama bodi pia na wao wanawategemea sana wakurugenzi hasa wakurugenzi wa benki yenyewe, maana bodi hawapo kwenye utendaji wa kila siku wa benki. Wanaosimamia utendaji wa kila siku ni wakurugenzi ambao wapo kwenye benki, ambao wao wanafanya kazi hizo siku kwa siku. Kwa hiyo Annual General Meeting inapoona kwamba utendaji umekuwa mzuri na bodi imefanya vizuri, ina maana bodi imefanya vizuri na pia wakurugenzi katika idara zote ambazo ziko kwenye benki pia wamefanya vizuri. Na uzuri huo pia ule unaosimamiwa na watendaji wa benki pia unatokana na wafanyakazi ambao wako chini, ambao wako katika maeneo mbalimbali, katika sekta mbalimbali, katika idara mbalimbali za benki. Kwa hiyo inaonyesha pia kwamba na wao kama wafanyakazi pia wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo upimaji au utendaji wa benki ina maana kwamba umefanya vizuri kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo inaonyesha utendaji wa watumishi wote ambao wako kwenye benki ya kilimo, wote, kila mmoja kwa eneo lake aliwajibika katika eneo lake na hata kufanikisha mafanikio ambayo yameweza kufikiwa sasa hivi. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi ni kwamba hii annual general meeting, alafu chini kuna bodi, alafu chini pia kuna wakurugenzi, pia chini kuna wafanyakazi. Hawa ni kama watu, ni kama ni sehemu ambazo wameungana. Mmoja akiporomoka au akitetereka, maana yake imetetereka benki nzima, na hata huyo mwenye benki hawezi kupata faida kwa sababu kuna mahali hapajaenda vizuri. Lakini kwenye mkutano wa leo imeonekana kwamba kuanzia chini kwa maana ya wafanyakazi, ukapanda kwa watendaji wa kati, watendaji wa juu na bodi, wote wamefanya kazi nzuri, na matokeo yake ndio haya kwamba tumepata taarifa nzuri ambayo benki imefanikiwa kupata faida na pia imeweza kutoa gawio kwa serikali.